Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu ya upendeleo wa ajabu uliotupatia katika maisha yetu. Asante tena kwa wakati huu na muda huu. Tunakuja kwako Jehova tukitambua thamani ya damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale Calvary 31 AD. Tunatambua kima cha msingi wa mpango wa ukombozi kwamba isingelikuwa Yesu tusingelifaa kuokolewa. Lakini kwa sababu hiyo ulishafanya kila linalowezekana kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Imebaki sehemu yetu kutii na kufuata maelekezo ambayo Jehova unatamani tupatie kabla hatujachelewa. Asante kwa ajili ya wakati huu, tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu na usadikisho kabisa kama kuna chochote kile katika miili yetu, katika nafsi zetu hakijapatana na sheria zako, tusaidie Jehova kuungama kabla hatujachelewa, na uweke uhai katika maisha yetu ili kusudi tuweze kuhesabiwa haki bure kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunapoanza somo hili, tusaidie Mwokozi, mwanzo wa somo hadi mwisho. Tunaomba kwa imani kwa jina lake Kristo, amen. Karibuni tena rafiki zangu, tunapotazama kweli zingine katika anga za kinabii zinazoonesha na kudhihirisha kwamba kazi ya Kristo katika patakatifu ipo karibu kukoma. Na tulijifunza ya kwamba kazi ya Kristo itakoma mwishoni mwa miaka 6,000. Na nipende kuwasihi watazamaji ambao wanapenda masomo haya yanayoonyesha kwamba tuko mwisho wakati, wewe unatazama hata baadhi ya video za watu wengine, jinsi ambavyo wanaeleza unabii huu na utimizwaji katika saa zinazokuja. Kuna channel moja inaitwa The Messenger TZ. Hii hapa ni channel ya Mjoli Edward. Nadhani amekuwa na mfululizo wa masomo ya Yeriko 2030. Unaweza ukapata wasaa ukatazama kila ambacho kinazungumzwa, utimizo wa unabii ndani ya kanisa na nje ya kanisa, lakini pia kufungwa kwa mlango wa rehema. Anazungumza wazi kwamba kabla hawajavuka Yeriko, mlango wa rehema hapa katikati ulifungwa kabla ya kwenda kuangusha wale watu wa Yeriko. Na ndivyo itakavyokuwa pia kabla tuingia kwenye National Sunday Law ambayo ndio Yeriko yetu hii. Tutegemee kwamba hapa katikati mlango wa rehema kwa kanisa la Mungu basi utaanza kufungwa. Kwa hiyo Mungu lazima aanze kushughulika kwanza na watu wake kabla hajashughulika na watu wengine. Hivyo unaweza ukapata wasaa ukaenda kutazama masomo hayo ya Yeriko 2030, ukatazama jinsi ambavyo Mungu anazungumza wakati huu kabla tujafunga historia ya ulimwengu. Lakini pia kwa wale wadau wa vitabu, bado tuna vitabu vya Masihi 2031, unabii wa kustua ndani ya Biblia. Vinaweza kukusaidia pia kujua ukaribu wa matukio hayo ambayo yamezungumzwa. Humu ziko nabii nyingi ambazo zitakusaidia na kukuonesha kwamba hatuna muda mrefu sana na Kristo atakuja mara ya pili. Hiki kitabu cha Saku ya Wakati kinazungumza mpango wa ukombozi ndani ya miaka 7,000 na hautavuka. Miaka 6,000 ni hapa duniani na miaka 1,000 ni kule mbinguni, na wakati huo shetani akiwa hapa na watu wake. Kitabu hiki cha Saku ya Wakati kimezungumza mpango wa ukombozi kwa kina, kimezungumza hema takatifu kwa kina, lakini pia matukio ambayo yanatukia katika saa hizi kabla hatuja ingia kwenye Sunday Law. Hiyo watu wa Mungu lazima tuelewe kwamba tunaishi wakati wa mwisho na kila mmoja wetu lazima aelewe. Unajua watu wengine wanajifungia milango, hawatamani kuelewa kinachoendelea. Basi kwa kuzuiwa kwamba kuna baadhi ya watu wasisikilizwe sababu ya mahubiri yao, tunajifungia milango. Tunapaswa kuchuja, tunapaswa kusikiliza, kutafuta na kutazama dalili za nyakati na kuchuja kila pumba. Lazima tujifunze vitu vingi, tuchambue kipi cha kweli, kipi sio cha kweli. Hivyo hapaswi kuzuiwa na mtu yeyote ile kujifunza habari hizi za mwisho. Lazima kila mmoja, akili za watu lazima zifocus kwenye marejeo ya Kristo. Hivyo lazima tufocus kwenye chronal events, lakini pia na unabii mbalimbali na jinsi ambavyo Mungu ametufunulia, na hii itatusaidia mno. Kama walivyokuwa wakati wa Kristo, watu walipaswa wasome unabii wa nini? Unabii wa Danieli, na waelewe ukaribu wa marejeo ya mwana wa Mungu ule wakati wa mwanzo. Ndivyo pia itakavyokuwa wakati wa mwisho. Kwa wachache ambao wataelewa, watajifunza unabii, wataelewa pia ukaribu wa kurejea kwa nani?
Kwa kurejea kwa Kristo. Unajua watu wengi huwa wanauliza swali, kwa nini Wayahudi hawakuelewa kwamba Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu? Na wanasahau kwamba pia nao wapo kwenye hatari hiyo hiyo ya kutokuelewa ukaribu wa marejeo wa nani? Masihi. Hivyo lazima tuwe na juhudi sana katika maombi, tuwe na juhudi sana katika kujifunza maandiko matakatifu na tuweze kuelewa kipi Mungu ambacho anatuelekeza katika saa hizi za kufunga nini? Za kufunga historia ya huo ulimwengu. Na leo pia tutapata wasaa mzuri mno wa kujifunza maandiko matakatifu, na somo letu nasema kwamba mabadiliko ya tabia nchi na patakatifu. Mabadiliko ya tabia ya nchi na patakatifu. Hilo ndilo somo letu ambalo leo tutatembea nalo. Kuna ufanano mkubwa mno wa kila ambacho Kristo anakifanya leo katika chumba cha patakatifu mno na mabadiliko ya tabia nini? Mabadiliko ya tabia nchi. Tulijifunza ya kwamba ili kusudi shetani aweze kubaki hapa duniani, lazima dunia iwe kama nini? Iwe kama jangwa. Kwa hiyo dunia hii itakuwa kama jangwa. Hivyo kabla Kristo hajaja, dunia hii watu wa Mungu itakuwa kama nini? Itakuwa kama jangwa. Lakini tunashuhudia movement ya mnyama kuhakikisha kwamba dunia tena anaiweka kuwa makao sahihi, makao rasmi. Anapingana na sheria za Mungu, sheria za asili. Maana Mungu, ulimwengu huu lazima uwe kama jangwa kwanza, ili kusudi shetani aweze kubaki hapa akishuhudia matokeo ya kila ambacho alikifanya takribani miaka 6,000. Hivyo kuna video hapa, itazame video hii imetengenezwa na mnyama akizungumza kwamba wana muda mchache mno wa akti kabla ya mabadiliko ya tabia nini? Kabla ya mabadiliko ya tabia nchi. Hizi ni video ambazo wanatengeneza wao, sasa wanatapatapa tu, hawaelewi cha kufanya, lakini ratiba pia za unabii ziko mwishoni kabisa. Kwa hiyo hawa ni kama alert kwetu ya kwamba kabla Kristo hajaja, hajatoka patakatifu, patakatifu mno, lazima dunia iwe kama nini? Lazima dunia iwe kama jangwa. Tutashuhudia mabadiliko ya tabia nchi, tutashuhudia mito kukauka, tutashuhudia mafuriko, tutashuhudia joto kuongezeka, kwa sababu dunia lazima iwe kama jangwa kabla Kristo hajaja mara pili. Tazama hii video uone ambacho kinazungumzwa, nasikiliza kwa makini mpendo, ujue kwamba tuko mwisho wakati.
You okay? You need a minute? Cool. Okay. Listen up, people. I know a thing or two about extinction. And let me tell you, and you'd kind of think this would be obvious, going extinct is a bad thing. And driving yourselves extinct in 70 million years, that's the most ridiculous thing I've ever heard. At least we had an asteroid. What's your excuse? You're headed for a climate disaster, and yet every year governments spend hundreds of billions of public funds on fossil fuel subsidies. Imagine if we had spent hundreds of billions per year subsidizing giant meteors. That's what you're doing right now. Think of all the other things you could do with that money. Around the world, people are living in poverty. Don't you think helping them would make more sense than, I don't know, paying for the demise of your entire species? Let me be real for a second. You've got a huge opportunity right now. As you rebuild your economies and bounce back from this pandemic, this is humanity's big chance. So here's my wild idea. Don't choose extinction. Save your species before it's too late. It's time for you humans to stop making excuses and start making changes. Thank you.
Nadhani mpendo umetazama. Kwa hiyo hakuna bahati mbaya katika unabii.
Kila kitu tayari kimeshaelezwa, na vitu vyote hivi lengo la kuelezwa ni kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo. Na tulijifunza kitabu cha Walawi 16:21, 22 kilizungumza wazi ya kwamba kuhani atakapomaliza kazi yake ya upatanisho atatoka na kuweka dhambi kwa nani? Kwa mbuzi wa Azazeli. Na mbuzi wa Azazeli atapelekwa jangwani, sehemu ambapo hapana watu, na shetani anapaswa awe jangwani ndani ya ile miaka 1000. Na hivyo lazima tutambue kwamba hakuna kitu bahati mbaya kwenye unabii, kila kitu kimeelezwa na Mungu. Lengo lake ni kuandaa watoto wake kwa ajili ya ujio wa nani? Kwa ajili ya ujio wa Kristo. Kitabu cha Walawi 16:21 na 22, maandiko yanazungumza wazi ya kwamba kuhani ilipaswa aweke dhambi kwa nani? Ilipaswa aweke dhambi kwa mbuzi wa Azazeli. Na hicho, watu wa Mungu, ndicho kinachokwenda kutendeka katika muda mchache kabla Kristo hajarejea. Ataweka dhambi hizo kwa nani? Kwa mbuzi wa Azazeli, na atawekwa shetani wakati huo akiwa duniani hapa, dunia ikiwa kama jangwa. 16:21 na 22, maandiko yanazungumza kama ifuatavyo: Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye hodari, na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Hivyo unabii huu utatimia wakati Kristo ndani ya ile miaka 1000 atakapohamisha dhambi za watu wa Mungu, wale ambao wamekuwa wakiungama dhambi zao na kuzipeleka patakatifu na kumkabidhi Kristo. Hivyo patakatifu palikuwa panasafishwa, patakatifu mno palikuwa panasafishwa mara moja kwa mwaka. Tujifunza kwamba ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 7, ambapo kazi hii Kristo alianzisha nadhani ni ile Oktoba 22, 1844, ambapo ni uhalisia wake wa zile sikukuu ngapi? Sikukuu saba, ambapo sikukuu ya sita iliitwa sikukuu ya nini? Ya upatanisho au the Day of Atonement. Kwa hiyo ulimwengu wetu huu lazima uwe kama nini? Lazima uwe kama jangwa, ili kusudi shetani aweze kushuhudia kila ambacho kifanya ndani ya miaka 6,000. Na hivyo shetani atakuwa hapa duniani ndani ya hiyo miaka 1000, na watoto wa Mungu watakuwa wapi? Watakuwa kule mbinguni ndani ya miaka hiyo 1000. Kwa ni lazima haya mambo yatendeke katika wakati, kama tulivyojifunza kwenye Pambano Kuu, ukurasa wa 399 tulijifunza kwamba matukio haya yalitimia kwa wakati, vielezo vyake vilitimia kwa wakati, lakini pia hata wakati huu vielezo hivyo lazima vitimie nini? Lazima vitimie katika wakati. Kwa hiyo dunia hii lazima iwe kama jangwa. Lakini pia na Yeremia anazungumza wazi kwenye Yeremia 50:12, hii dunia yetu hii itakuwa kama nini? Itakuwa kama jangwa. Yeremia 50:12, maandiko yanazungumza wazi hivi: mama yenu atatahayalika sana, yeye aliyewazaa atafadhaika. Tazama, atakuwa taifa lililo nyuma katika mataifa yote, atakuwa jangwa, nchi na ukame, nchi ya ukame na nyika. Hili lilikuwa ni taifa la Israeli, lakini kwa sasa ni nini? Ni sayari yetu dunia hii. Na hili ndio shamba lililozaa sana, ambapo Yeremia anazungumza wazi ni hii sayari ya dunia. Hivyo itakuwa kama nini? Itakuwa kama jangwa, ukame, ndani ya nini? Ndani ya nyika. Kwa lazima watu wa Mungu waweze kuelewa, na hii iko wazi kabisa. Tunashuhudia mabadiliko ya tabia nchi katika saa hizi za mwisho za kufunga historia, ni kwa sababu yanasadifu kila ambacho kinaojia ulimwengu. Na kwenye skrini hapo inazungumza wazi ya kwamba hilo ni gazeti kwamba Global Water Wall Treaty by 2030 US Intelligence. Unaona, kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi, watu wa Mungu, yanaleta changamoto ya nini? Changamoto au vita ya maji hasa kufikia mwaka elfu mbili na ngapi? 2030. Kwa hiyo matukio yote hayo, watu wa Mungu, yanatusogeza na kufungwa kwa mlango wa rehema na Kristo kuweka dhambi kwa nani? Kwa mbuzi wa Azazeli. Lakini pia kwenye skrini hapo inazungumza kwamba as Colorado River dries, pia mito inakauka, the US tinta on the brink of largest water Crisis. Kwa hiyo matukio kama haya, watu wa Mungu, yanatusogeza karibu na marejeo ya nani? Marejeo ya Kristo, na Kristo ataweka watu wa Mungu dhambi kwa mbuzi wa Azazeli, na ndani ya hiyo miaka 1000 dunia yetu hii itakuwa kama nini? Dunia yetu hii itakuwa kama jangwa. Na Mungu wa mbinguni waga hafanyi jambo pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii, kama ilivyozungumzwa kwenye kitabu cha Amos 3 mstari wa 7 na Amos 3:7, maandiko yanazungumza wazi kama ifuatavyo: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo hata matukio ya ujio wa Kristo mara ya pili, hata matukio kufungwa kwa mlango wa rehema, watumishi wa Mungu hawajazuiwa. Lazima Kristo awaeleze wazi ya kwamba tuko karibu na kufunga. Kwa nini? Kwa historia ya ulimwengu. Lazima matukio yatokee ili kusudi Kristo aweze kuja. Kwa hiyo haiwezekani hata wakati ule wa ujio wa kwanza wa Kristo, vyote ambavyo vilikuwa vimetabiriwa juu ya mwana wa Mungu vilitimia katika wakati wake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alisema ya kwamba hakujua dalili za ujio wa Kristo mara ya kwanza, kwa sababu manabii walizungumza, Daniel alizungumza wazi ya kwamba kutakuwa majuma nini? Majuma 70. Na lile juma moja atafanya nini? Atafanya upatanisho kwa ajili ya taifa lake Israeli na kuishilizia dhambi. Na hivyo mwaka wa 34 AD itakiwa Wayahudi dhambi zao zote zikome, lakini hawakutambua. Na Kristo akatamka wazi ya kwamba alikuwa amewaacha hali ya nini? Alikuwa amewaacha hali ya ukiwa. Na mwaka wa 34 kwa kweli taifa la Wayahudi liliacha hali ya ukiwa, na huduma zote za kafara ziliendelea kutendeka ndani ya hekalu lile, lakini haikusaidia kitu. Mbuzi, kondoo waliendelea kuchinjwa, lakini wakati Kristo anakufa, pazia la hekalu lilipasuka nini katikati, ikiwa ni ishara ya kwamba huduma hiyo tena haikupata kibali kwa Mungu, bali Kristo alikwenda kuiendeleza kule juu mbinguni. Kwa hiyo Kristo toka mwaka wa 31 AD aliingia ndani ya chumba cha kwanza ambacho ni patakatifu kufanya kazi ya nini? Ya maombezi. Na mwaka ule 1844 Oktoba 22 Kristo alitoka chumba cha kwanza na kuingia chumba cha ngapi? Kuingia chumba cha pili kwa ajili ya kazi ya kumalizia na kupatakasa patakatifu. Na baada ya hapo Kristo huyu atatoka kwenye chumba hicho cha pili ili kusudi aweze kuhamisha dhambi za watu ambao wametubu na kumkabidhi yeye na kuzihamisha ndani ya nini? Na kuzihamisha juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli. Lakini kwa nini kichwani? Kwa sababu nabii alizungumza wazi ya kwamba uzao wa joka ungepondwa nini? Ungepondwa kichwa. Kwa hiyo kitendo cha Kristo kuhamisha dhambi za watu wa Mungu na kuziweka kwa mbuzi wa Azazeli ni ishara ya kwamba hatia zote za dhambi zitakuwa juu ya nani? Zitakuwa juu ya shetani. Na Kristo atamponda shetani kichwa atakapokuja mara ngapi? Atakapokuja mara ya tatu na kuangamiza kabisa uovu katika sayari hii. Na hapo Kristo ataanzisha maisha mapya na watoto wake katika ulimwengu huu. Hivyo Amos anazungumza wazi ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii nini? Watumishi wake manabii siri yake. Hata matukio ya ujio huu wa pili, Kristo hajawanyima kufahamu watoto wake. Watoto wake welevu wanaofuatilia, wanaojifunza unabii pamoja na maombi mengi hawataachwa bure. Haiwezekani wakati wa Nuhu Mungu atoe muda kwamba kutakuwa na miaka 120. Haiwezekani Waisraeli waambiwe kwamba mtakwenda miaka 400, 430 mtatoka. Tumeelewana? Ambapo ile miaka 400 ndio ilikuwa exactly, sababu ile miaka 30 ilikuwa si miaka mateso. Kwa hiyo exactly wakati ule ule Mungu akawatoa watoto wake. Haiwezekani eti wakati huu Kristo ndio atufiche. Lakini pia haiwezekani wakati wa Sodoma na Gomora Ibrahim ajulishwe habari za maangamizi ya Sodoma na Gomora, halafu eti leo hii Mungu atufiche. Mungu hakuishia kwa Ibrahim peke yake, alimwambia pia mpaka Lutu ya kwamba Sodoma na Gomora zingeangamizwa, na Lutu akafanya maandalizi. Eti sisi ambao tunakwenda kufunga historia ya ulimwengu, eti Mungu asitueleze, asituambie? Hatakuwa si Mungu mwenye upendo. Kama alivyozungumza Amosi, ndivyo itakavyokuwa hata ujio wa nini? Ujio wa pili. Lazima dalili za ujio wa Kristo watoto waaminifu wa Mungu watazifahamu, watazijua. Hivi ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo. Wachache walielewa, akina Mariamu, akina Yusufu walielewa, Elizabeti walielewa, wachache mamajusi walielewa, wale wachungaji walielewa. Na anazungumza wazi nabii wa Mungu ya kwamba hiki kisa watu wa Mungu cha Bethlehem Lazima pia kiwe kisa chetu tunapokwenda nini? Kufunga historia ya ulimwengu. Watakaobaki pasipo kuelewa kwa upofu wa kuzungumza kwamba hakuna jua siku wala saa, wataachwa gizani. Hivi kweli Kristo kauli yake ajipinge? Hawezi kujipinga. Hivi Kristo ndiye aliyemfunulia Ellen White unabii wa miaka 6,000, anawezaje kujipinga tena? Na kwa nini kauli ya Kristo ya zamani ifunike kauli za Kristo za sasa? Kwa nini? Kwa sababu Kristo huwa anafunua nuru kulingana na wakati. Wakati wa karne ya kwanza Mungu asingefunua mambo ya wakati wa mwisho kwa sababu wasingeweza kustahimili. Hivyo Kristo huwa anafunua nuru kila wakati, nuru kila wakati. Habari ya hakuna jua siku wala saa ilikuwa juu ya wanafunzi wa Yesu wakati wa karne ya kwanza. Hawakupaswa kufahamu dalili za marejeo ya Kristo kwa sababu walikuwa na muda mrefu mno wa kufanya kazi na pasipo Kristo kuja. Lakini sisi kuanzia mwaka 1798 matukio yako wazi, matukio yako wazi ya marejeo ya Kristo. Kwa lazima watu wa Mungu, kama ilivyozungumzwa kwamba hata kitabu cha Danieli kwa zile mwaka 1798 kilianza kueleweka vizuri. Hata dalili za ujio wa Kristo na wakati wa ujio wa Kristo utaeleweka kama Kristo alivyowafunulia watoto wake wakati wa karne ya kwanza juu ya habari ya marejeo yake, juu ya habari ya ujio wake pamoja na kifo chake ule mwaka wa 31 AD. Hebu tazama, hii ni Desire of Ages ukurasa wa 48 paragrafu ya 5, na Ellen White inazungumza wazi kama ifuatavyo: Kisa cha Bethlehem ni mada isiyoweza kuelezwa ikaisha yote. Tunashangazwa na kafara ya Mwokozi ya kufanya mbadilishano kwa kuchukua holi la ng'ombe badala ya kiti cha enzi cha mbinguni, na badala ya wingi wa malaika wa mzungukao akawa na wanyama katika kibanda. Kiburi cha mwanadamu na kutaka kujitosheleza vinakemewa na uwepo wa Mwokozi, lakini huu ulikuwa ni mwanzo tu wa yeye kujidhili. Ingekuwa ni hatua ya kujishusha ya hali ya juu sana kwa mwana wa Mungu kuchukua binadamu, hata kama Adam asingekuwa alianguka kule Eden. Lakini Yesu alikubali ubinadamu wakati ambapo jamii ya wanadamu ilikuwa imedhoofishwa kwa miaka 4000. Kuwepo kwa nini? Kuwepo kwa dhambi. Hivyo Kristo alikubali ubinadamu wakati jamii ilikuwa imefanyaje? Wanadamu ilikuwa imedhoofishwa. Na tulijifunza ya kwamba kitabu cha Mwanzo 3:15 ndipo mwanzo wa hiyo miaka 4000, kwa sababu kabla ya hapo dhambi haikuwepo. Hivyo kisa cha Bethlehem kinaturudisha mpaka Mwanzo 3:14 ambapo dhambi ndipo ilianza na Kristo alipoanza kuishughulikia dhambi. Kuanzia pale Kristo alianza kutembea na wanadamu na kuwapatia namna jinsi watakavyookolewa kwa kuwaeleza jinsi ambavyo damu ingemwagika ikimlenga yeye, na akapitisha hiyo kwa wazazi wetu wa kwanza akina Adam, akapitisha kwa Ibrahim, kwa wana wa Israeli, na mpaka Kristo alipokufa 31 AD, mpango huo ukakoma, yaani ukahamishwa, kwa sababu Kristo ulimlenga yeye ambaye ni nani? Ambaye ni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kuanzia Mwanzo 3:14 ndipo ambapo Kristo alianza kazi hii, yaani kazi hii ya kumkomboa mwanadamu, yeye kama kondoo, lakini akiwa kama kivuli. Na mwaka wa 31 AD Kristo alikamilisha kazi hii ndani ya miaka 4000, na imebaki kazi ya Kristo kama kuhani. Lakini pia Desire of Ages ukurasa wa 652 paragrafu ya pili, nabii wa Mungu anazungumza kama ifuatavyo: Kristo alikuwa amesimama kwenye eneo la mpito kati ya mifumo miwili ya desturi na kati ya sikukuu mbili za mifumo hiyo. Yeye aliye mwanakondoo wa Mungu asiye na waa alikuwa anakaribia kujitoa kama sadaka ya dhambi, ili ya kwamba kwa njia hiyo aufikishe kwenye mifumo, aufikishe kwenye mwisho mfumo wa ibada za kivuli na maadhimisho ambayo kwa miaka 4000 yalikuwa yamesonda kidole kwa kifo chake. Kwa hiyo maadhimisho hayo yalisonda kidole kwa nani? Kwa kifo chake. Kwenye maandishi ya rangi ya bluu anasema alipokula Pasaka wanafunzi wake mahali palipokuwa pasikukuu ile, alianzisha huduma ambayo ingekuwa kumbukumbu ya kafara yake kuu. Tulisema kumbukumbu hii ni meza ya Bwana. Maadhimisho hayo ya kitaifa ya Wayahudi yalikuwa yaachwe milele, ibada ambayo Ilianzishwa na Kristo ingefanywa na wafuasi wake katika nchi zote na vizazi vyote. Hivyo maazimisho ya habari ya Pasaka, maazimisho ya habari ya mikate isiyotiwa chachu, maazimisho kuhusu habari ya malimbuko yalipaswa komee pale mwaka wa 31 AD. Na Kristo mifumo hii alifutilia mbali, na kwa sababu mifumo hii ilimlenga yeye. Na ili kusudi uweze kufahamu ya kwamba Kristo hawezi kufanya jambo pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii. Wakati Kristo anakuja mara ya kwanza, kuna matukio ambayo yalitendeka, ambapo matukio hayo pia yangepaswa kuamsha Wayahudi ya kwamba kuna tukio fulani si la kawaida linakwenda kutendeka 31 AD. Na hata wakati huu wa mwisho kuna matukio ambayo yanatendeka ambayo lazima watu wa Mungu yawaamshe kwamba kuna matukio yanakwenda kutendeka mwisho wa miaka 6,000 hii. Tazama, tukio la kwanza, kulikuwa na sheria dunia nzima, na sheria hii tunafahamu kwenye kitabu cha Luka 2:1-5 ni sheria kuhesabiwa kwa watu. Na wakati wa mwisho pia kutakuwa na sheria, na sheria hii ni sheria ya Jumapili. Kwa hiyo kuna ufanano mkubwa mno na kitabu cha Luka kinazungumza wazi kama ifuatavyo. Tazama Luka 2:1-5. Sema, siku zile amri toka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbali ya jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariam mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Kwa hiyo wakati ule amri hii ilitolewa na ikamfanya Yusufu aondoke aende Bethlehem. Na tunafahamu ya kwamba Yusufu alikuwa Galilaya. Kwa hiyo pasipo hii amri, watu wa Mungu, Yesu asingezaliwa Bethlehem. Kwa hiyo ule unabii wa kitabu cha Mika usingetimia. Na tunafahamu ya kwamba kwenye kitabu cha Mika 5 mstari wa 2 kuna nabii ambao ulimhusu Yesu kuzaliwa wapi? Bethlehem. Na ndivyo hivyo hivyo amri tolewa na ikatiga kuzaliwa kwa Kristo pale Bethlehem. Kwa hiyo hata wakati wa mwisho, watu wa Mungu, matukio haya, hii sherehe ya Jumapili itamleta Kristo wapi? Itamleta Kristo duniani. Kitabu cha Mika 5 mstari wa 2 inasema, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake amekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Unabii huu ukatimia kwa wakati, unabii huu ukatimia kwenye matukio, na hii huitwa appointed nini? Huitwa appointed time. Yaani Mungu amesimama akiwa ameshapanga matukio jinsi yatakavyotimia, na hivyo watu wa Mungu walipaswa wamwelewe Mungu, walipaswa waelewe roho ya unabii, walipaswa waelewe manabii kwamba walizungumza nini kuhusu habari ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Kama walikuwa wamesoma vizuri, wangeelewa hii amri inamleta mkombozi, wangeelewa. Lakini kwa sababu walikuwa na upofu wa maandiko, walikuwa wamejawa na fahari za dunia. Kama leo kanisa la Mungu lilivyo, linawaza mafanikio kama ambavyo ulimwengu unafanya, wanawaza kupanua makanisa na kujenga makanisa makubwa, lakini pasipo kutazama kwamba hii ni long timing, hii ni long timing. Yaani wanajenga makasendro kama ambavyo Rumi inajenga kasendro. Hayo ni lengo la kuja kuwatesa watu wa Mungu kwenye makanisa hayo. Ni long timing. Ingepaswa watu wa Mungu wakati huo waamke, watazame tena hekalu. Leo tunatazama mahekalu, lakini uhai wa roho haumo. Lakini pia hata wakati wa mwisho wa miaka 6,000 kutakuwa na nini? Kutakuwa na amri au sheria dunia nzima, na sheria hii si nyingine, ni sheria ya Jumapili, amri ya Jumapili ya kuwataka watu waabudu siku ya kwanza juma, kwa sababu upapa pamoja na makanisa mengine ya Kiprotestanti wataungana ili kusudi watu ambao watakuwa kinyume na ibada hii ya Jumapili watateswa na kuuawa. Tazama Ufunuo 13 mstari wa 16 mpaka 17. Naye afanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza Amri ya kutokuuza wala kununua, isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Wakati huu mifumo yote ya dunia inaandaliwa kwa ajili ya cashless society. Tunafahamu hilo kwamba leo hii wanaandaa biometric, wanawaskani watu mboni zao za macho, wanaandaa system ya namba. Tunafahamu hata Tanzania hapa wanasema jamii, wanasema ni jamii namba. Yes, wanasema ni jamii namba kwa Kenya, unaona wanasema ni NIDA kwa ajili ya Tanzania hapa. Lengo moja, kuweka system ya mnyama vizuri. Kumbuka mnyama lazima a control system zote za fedha, lazima a control system zote za media, lazima mnyama a control a monitor system zote, na hawezi kumonitor system zote kama hatujafanyaje, kama hatujasajiliwa, kama hatujawa kitu kimoja wote pamoja. Kwa hiyo kama ilivyokuwa wakati wa mwanzo, ndivyo pia itakavyokuwa. System ya mnyama italetwa, na wale ambao watakataa system hii haitawezekana kwao kuuza wala kununua. Na matukio ya watu wa Mungu yako wazi mbele yetu, hakuna udhuru. Yesu anakuja mara ngapi? Mara ya pili. Na Pambano Kuu ukurasa wa 445, nabii wa Mungu anazungumza wazi kitakacholeta haya matukio kitaanzia Amerika, na anasema makanisa makuu ya Marekani yatakapoungana katika mafundisho yale yanayoshirikiana pamoja. Mafundisho gani hayo? Utakatifu wa Jumapili pamoja na ibada ya mizimu. Tunafahamu hicho kitu. Watakapoishawishi serikali yao kuyatia nguvu kisheria maagizo yao na kuzipa ruzuku taasisi zao, hapo ndipo Amerika ya Kiprotestanti itakuwa imeunda sanamu ya utawala wa kidini wa Roma, na adhabu ya serikali haitaweza kuepukwa kutolewa juu ya wale wasioafiki. Kwa hiyo kutakuwa na amri ya nini? Kutakuwa na amri, sheria Jumapili itatungwa, na tunaona movement hii hata katika nchi ya Amerika. Trump anazungumza wazi ya kwamba anahitaji pia arudishe dini wapi? Dini Amerika. Na hii sio bahati mbaya, ni kwa sababu tuko mwisho wa matukio ya kufunga kwa nini? Kwa historia ya huu ulimwengu. Kwa hiyo tukio la kwanza, watu wa Mungu, ni kwamba kulikuwa na sheria dunia nzima ya kuhesabu watu wakati wa Kaisari Augusto, lakini wakati huu pia kutakuwa na sheria ulimwengu mzima kwa sababu ya kushinikiza watu waabudu Jumapili. Ndio tunaona kuna mass registration dunia nzima, tunashuhudia watu wanasajiliwa ulimwengu mzima, na wale ambao watakataa usajili huu, tunashuhudia kwamba hawa watu hatimaye watanyimwa fursa hata ya kuuza na kununua. Lakini tusonge mbele pia, tukio la pili ilikuwa wenye hekima na wachache kanisani kutambua ujio wake. Kwa hiyo wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo, ambapo ilikuwa ni mwisho ile miaka 4000, kulikuwa na tukio kubwa mno kwamba wachache kanisani walitambua na wenye hekima walitambua. Wenye hekima ni watu gani? Wenye hekima ni watu wasomi, wakati ule ilikuwa ni wale wa Majusi, lakini wachache kanisani akina Mariamu, akina Yusufu, akina Hana, akina Zekaria, na wachungaji. Hao ndo wachache kanisani walioelewa. Lakini pia wenye hekima hawa tunawapata ni watu waliokuwa wasomi wakati ule, ni mamajusi kutoka mashariki. Kwa hiyo wachache walielewa ndani ya kanisa na wachache nje ya kanisa walitambua wenye hekima. Na kitabu cha Mathayo kina rekodi wazi kabisa kwenye Mathayo 2:1-2, maandiko yanazungumza kama ifuatavyo: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudu. Kwa wakati ule mamajusi kutoka mashariki walikuja kumsujudu nani? Kumsujudu Kristo. Kwa hiyo wachache ndani ya kanisa na wengine mamajusi kutoka mashariki. Je, wakati huu utimizwaji huo unatimizwa vipi? Kwenye wakati wetu huu tunashuhudia ajenda mbalimbali pamoja na wakuu wa dunia hii, wataalamu wa elimu, wasomi mbalimbali wakizungumza wazi ya kwamba kuna tukio si la kawaida kufikia mwaka wa 2030. Je, hii ni bahati mbaya? Hii sio coincidence. Hii ni unabii unatimia mbele ya macho yetu. Tazama kwenye skrini pale.
Gazeti hili linasema kwamba planet has only until 2030 to stem catastrophic climate change, experts warn. Yani wataalam wameonya kwamba ulimwengu wetu una miaka michache kufikia 2030 ambapo utashuhudia mabadiliko ya tabia nchi mabaya sana. Hawa ni wataalam tunaita mamajusi wa leo. Hawa majusi wa leo. Lakini pia hii ni gazeti la Think Big linazungumza kwamba why the fall of America Empire will come by 2030. Eh? Kwa nini anguko la Marekani litakuja mwaka wa 2030? Sababu kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Nafahamu nchi Amerika inachokifanya itakutana na anguko, na anguko hili watu wa Mungu litaleta sheria ya Jumapili, na sheria ya Jumapili itamleta nani? Itamleta Kristo. Hivyo matukio haya watu wa Mungu hayatokei kwa bahati mbaya, ni ratiba za Mungu kuwafungua macho watu wake waweze kuandaliwa kwa ajili ya ujio wa Kristo, na ndicho kinachoendelea katika nchi ya Amerika leo. Tunashuhudia unabii ukitimia katika nchi ya Amerika, tunashuhudia maporomoko, tunashuhudia katika nchi ya Amerika mioto ikilipuka, tunashuhudia majanga ya asili kama Texas, mambo jinsi yalivyotendeka. Tazama Texas, mafuriko yameiacha Texas katika hali mbaya sana. Je, hii ni bahati mbaya? Hii sio bahati mbaya. Tazama.
A wave of catastrophic flooding swept across central Texas after relentless rain submerged entire areas, pushing emergency teams into non-stop rescue operations. Torrents of water surged through towns, quickly overwhelming rivers and leaving communities in a state of emergency as darkness gave way to disaster.
Umetazama Texas na matukio hayo watu wa Mungu yanawaamsha watu kwa ajili ya ujio wa Kristo. Lakini tukio la tatu ambalo litendeka wakati wa ujio wa Kristo mara ya kwanza, ambalo pia litatendeka wakati wa ujio wa Kristo mara ya pili, ni ilikuwa ni muungano wa dini na serikali. Yes. Kitabu cha Mathayo 2:4 na 6, maandiko yanazungumza kama ifuatavyo. Akakusanya wakuu wa makuhani. Huyu ni Herode. Herode baada ya kusikia kwa majusi ya kwamba kuna mfalme wa Wayahudi anakuja kuzaliwa, aliogopa. Alijua utawala wake utakuwa hatarini. Kwa hiyo akakusanya nini? Akakusanya makuhani. Makuhani ni watu wa dini. Tumeelewana? Kwa hiyo Herode ni mtu wa serikali. Kumbe kulikuwa na muunganiko kati ya dini na nini? Dini na serikali. Hata wakati huu pia kutakuwa na nini? Na muunganiko wa dini na nini? Wa dini na serikali, kama wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo. Kwenye Mathayo akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatokea mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo Herode akakusanya wakuu wa nini? Wa dini. Yeye alikuwa ni serikali, lakini pia waandishi na makuhani ilikuwa ni dini. Hata wakati wa mwisho, watu wa Mungu, kutakuwa na muunganiko batili. Muunganiko huu ni muunganiko kati ya dini na serikali ambao unakwenda kuihatarisha dunia hii na itawaingiza watu kwenye wakati wa taabu ambao haujawahi kuwako toka lilipoanza kwako taifa. Pambano Kuu, kurasa wa 615, nabii wa Mungu anashuhudia hii, nasema kama vile Sabato ilivyo jambo maalum la mashindano katika ulimwengu wote wa Kikristo, na wale wenye mamlaka ya dini na serikali Wameungana pamoja ili kulazimisha utunzaji wa Jumapili. Basi kule kuendelea kukataa kwa kikundi kidogo kutii matakwa yanayopendwa na wengi, common good, kutawafanya wawe lengo la kuchukiwa mno na ulimwengu mzima. Kwa hiyo kikundi kichache cha watu ambao watakwenda kinyume na hizi ajenda za umoja wa serikali pamoja na umoja wa dini, watu wa Mungu, kitakacholeta taabu itakuwa ni kukataa kwa watu wa Mungu kuabudu umoja huu wa dini na serikali. Lakini pia kwa hawa watawala wa dini na serikali kutakuwa na changamoto pia upande wao. Kwa hiyo kila sehemu kutakuwa na changamoto. Hawa ambao watakataa kuabudu sheria ya Jumapili watakuwa kwenye changamoto hata ya kifo. Lakini pia hata hawa nao ambao watakuwa kinyume na sheria za Mungu kwa kuikataa sabato ya Mungu watakuwa pia nao kwenye changamoto ya kukataliwa mbali. Mapigo saba ya mwisho watawahusu, lakini pia hata moto wa jehanamu utawahusu. Tusubirie tu watu wa Mungu. Sheria ya Jumapili ndio itatangazwa na watu watakwenda kinyume. Upapa, makanisa ya Jumapili pamoja na miunganiko mingine ambayo si rasmi itakwenda kufagiliwa mbali, kama ilivyokuwa Yeriko wakati ule ilifagiliwa mbali, ndivyo itakavyokuwa pia wakati wa ujio wa Kristo katika saa hizi chache za kufunga historia ya ulimwengu. Lakini jambo jingine la muhimu sana ilikuwa kupitishwa kwa amri ya kifo wakati ule. Je, matukio haya ni bahati mbaya? Mwisho ile miaka 4000 wakati Kristo alipokuwa anazaliwa, ilipitishwa amri ya kifo. Sababu Herode baada ya kujifunza na kuelewa kwamba kuna matukio ambayo yalitendeka ambayo yalimleta mfalme wa Israeli, aliogopa kwamba utawala wake ungelikuwa katika mazingira hatarishi, hivyo ikapitishwa amri ya kifo. Hata wakati wa mwisho tunapokwenda kufunga historia ya ulimwengu huu, kwa sababu ya ujumbe wa malaika watatu ambao utahubiri dhambi za upapa, dhambi za mnyama, mnyama atatishika, shetani atatishika kwa sababu utawala wake utatikiswa. Hivyo itapitishwa amri ya kifo, kuwaua watakatifu, kuwaua Waadventista wa Sabato. Ndivyo pia ilivyokuwa wakati wa nini? Wakati ule wa kwanza. Kwa hiyo mwisho wa miaka 4000 itapitishwa amri ya nini? Itapitishwa. Kwa hiyo mwisho wa miaka 4000 ilipitishwa amri ya kifo na Herode ambaye pia alikuwa ni mtu wa serikali. Kwa hiyo pia itapitishwa amri ya kifo wakati huu wa mwisho. Wakati wa kwanza anasema kwamba kwenye Mathayo 2:17 mpaka 18, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako tena. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika saa za mwisho pia kutakuwa na nini? Kutakuwa na amri ya kifo. Haya mambo si bahati mbaya, hivi vitu vinatendeka kwa sababu Kristo amekwisha kutuonya, na kutokuelewa na kufahamu ni kwamba hatutaki na tutaangamia kama taifa la Israeli lilivyoangamia, kwa sababu alimkataa Kristo pamoja na injili yake. Ndivyo itakavyokuwa. Kitakacholeta shida kwa watu wa Mungu, ukisoma kitabu kile cha Hesabu, ni dharau. Nimekumbuka masomo ya mtumishi wa Mungu Edward kwenye Yeriko 2030 anazungumza wazi, kitakacholeta changamoto kwa watu wa Mungu itakuwa ni nini? Itakuwa ni kudharau, kudharau ujumbe, kudharau wajumbe wa Mungu ndicho kitaleta mlango wa rehema kufungwa kwa kanisa la Mungu la Waadventista. Dharau, kwamba hawa nao hawa wanahubiri ujumbe gani hawa nao? Yaani kanisa lihubiri ujumbe huu, hawa nao wanahubiri, wao ni kina nani? Dharau ndiyo itakacholeta kufungwa kwa mlango wa rehema kwa watu wa Mungu. Amri ya kifo itatolewa. Hii ni Pambano Kuu, ukurasa wa 615 na 616. Sema amri itatolewa hatimaye dhidi ya wale wanaoitakasa sabato ya amri ya nne, ikiwashutumu kuwa wanastahili adhabu kali sana na kuwapa watu uhuru wa kuwaua baada ya muda fulani uliowekwa kupita. Ukatoliki wa Roma katika ulimwengu wa zamani na Uprotestanti asi katika ule mpya watatafuta njia inayofanana dhidi ya wale wanaoziheshimu amri zote za Mungu. Hapo ndipo watu wa Mungu watakapotupwa katika mandhari zile za mateso na dhiki zilizoelezwa na manabii na nabii yule kama wakati wa taabu wa Yakobo. Pambano Kuu, kurasa wa 615 na 616. Kumbe kutakuwa na nini? Kutakuwa na amri ya kifo. Watu wa Mungu watauawa. Na hiki kitu cha amri ya kifo kitaleta tabu, kitaleta wakati wa tabu kwa waliomchagua Baali au waliochagua upapa pamoja na sheria yake, lakini pia italeta tabu kwa watu wa Mungu. Na inazungumzwa hili ndio tukio la mwisho. Wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo pia kulikuwa na tukio hili litendeka. Hata wakati wa ujio wa pili, mara hata ujio wa pili wa Kristo pia kutakuwa na nini? Kutakuwa na wakati wa taabu. Imezungumzwa kwenye Danieli 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Wakati wa taabu, mwisho wa miaka 4000 baada ya tangazo la kuzaliwa kwa Yesu, Herode pamoja na wengine waliingiwa na taabu kwenye Mathayo 2:3-4. Na ile fungu ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza inazungumza wazi kwamba Herode was troubled. Trouble, tabu. Herode alifadhaika, aliingiwa na tabu. Mathayo 2:3 mpaka 4. Kwa hiyo mnyama ataingiwa na tabu na wasiwasi. Sema kwenye Mathayo 2:3 na 4. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Nani? Herode pamoja na Yerusalemu. Herode ni nani? Ni serikali. Lakini Yerusalemu ni nani? Kanisa la Mungu pamoja na viunga vyake. Watafadhaika, kutakuwa na wakati wa taabu kwa dini za, kwa serikali za dunia pia, wakati wa taabu kwa ajili ya watu wa Mungu. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Kwa hiyo aliingiwa na wakati wa nini? Kulikuwa na wakati wa taabu wakati ule. Lakini pia hata wakati wa mwisho kutakuwa na wakati wa taabu. Nazungumza wazi kwamba taabu hii haijawahi kuwako toka lilipoanza kuwako taifa, hata wakati huu pia. Danieli 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, maandiko yanashuhudia wazi ya kwamba wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana imeandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Kwa hiyo unabii huu unajirudia tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo kutakuwa na wakati wa taabu kabla Kristo hajaja duniani hapa. Taabu ndani ya kanisa, taabu pia nje ya kanisa. Wengine wakipokea mapigo saba ya mwisho, wengine wakipokea muhuri wa Mungu na kujiandaa kwa ajili ya kuhamishwa. Kabla ya hili Nation Sunday Law, katika kizazi cha miaka 4000 zahama ilitokea. Kabla kizazi cha miaka 6000 zahama lazima itokee tena. Zahama lazima itokee tena. Kwa hiyo kabla ya Sunday Law, watu wa Mungu, inapaswa watu wa Mungu wawe tayari kwa ajili ya matukio yako mbele yetu. Tuko mwisho mwa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Tuko mwisho. Na msaada wetu ni nani? Ni Yesu Kristo peke yake. Huyu ndio kumfanya kuwa nani? Kuwa rafiki katika wakati huu, kwa sababu ndugu watatusaliti, serikali zitatusaliti, lakini yuko mmoja ambaye hawezi kukusaliti, ambaye leo anakuita umtazame, leo anakuita usalimishe maisha yako kwake, mpatie maisha yako Kristo. Acha dhambi na mwambie Kristo, najisalimisha kwako. Total surrender to Christ. Mwambie Kristo, nitwae kama nilivyo. Huyu ndiye hawezi kukusaliti. Tuko wakati wa mwisho na kila kitu lazima kitendeke katika wakati maalum. Mungu atusaidie sana. Asante sana kwa ajili ya somo hili. Umetupatia wasaa mkubwa wa kutazama kila ambacho kinaujia ulimwengu, na lengo ni kwamba unajitahidi kuwaeleza watu wasikutwe wamelala, unajitahidi kuamsha watu ikusudi wasije kuwa na visingizio kwamba hatukusikia. Na Kristo, wewe ni mwenye upendo sana, na kama ambavyo unajitahidi kuamsha watu.
Kristo, pambana hivyo hivyo na dhambi katika mioyo yetu, ikome dhambi ya mawazo, dhambi ya kugusa, dhambi ya kuhisi, zote zikome katika maisha yetu, na utuandae kwa ajili ya Yehova. Katika masaa haya tunakushukuru mno, tukikuomba utusaidie kweli. Yehova, kwa mwaminifu, kuzuia pepo, kuzuia nguvu za giza. Jua shetani hapendi kufunuliwa na hapendi watu waweze kufahamu kweli. Kwa hiyo Yesu wa mbinguni, tunakushukuru na endelea kuwa na sisi mpaka utakapofunga shule ya ulimwengu huu, na ulivyoahidi kwenye Mathayo 28 kwamba utakuwa na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Asante, imani yetu ni kwamba utakuwa na sisi sasa na hata milele, kwa jina lako Kristo, amen.
While in the spirit praying, John turned around to see if the voice he heard
Asante, Mungu awabariki sana. Tutaonana panapo majaliwa.